Hii ni microfinance. Pamoja na kwamba tumekuwa na mifumo mingi sana ya kukuletea juu ya mfumo wa microfinance, tushukuru sana kwa ndugu zetu Igensha Microfinance ambao ni wateja wetu wazuri sana. Tumewatengenezea mfumo mzuri sana, very fantastic, mfumo ambao unaweza ukasimamia shughuli zao zote za mikopo automatic. Kama mnavyoona hapa, hii ni dashboard ambayo inaonyesha namna gani mikopo yao inaweza kuwa inasimamiwa. Ukiangalia hapa kuna total members, unaweza ukaangalia wateja wako ambao wamesajiliwa, ukaangalia expected repayment, zile repayment ambazo zinatakiwa zilipe kwa hiyo siku husika. Unaweza ukaangalia kwenye total disbursed balance ni kiasi gani. Unaweza ukaangalia total amount total disbursed loans, na hapa ukiclick unaweza ukaja kwa view report ambayo ya disbursed loan ukaziona. Unaweza kuwa na total defaulted loans, mikopo gani ambayo iko defaulted, total default interest, mikopo gani ambayo imeweza kupita na ambayo imepitiliza muda. Unaweza kuona total outstanding report, unaweza kuona total outstanding loan and total outstanding interest. Unaweza ukaona branch zako kadri unavyosajili branches, ambapo kuna sehemu ya manage branches, ambapo ni sehemu kama hii hapa, ambapo kuna sehemu inaitwa ni branch management. Ukicreate new branch, manake utaona branch yako ziko mahali zina disappear, kwa sababu hii tumetumia account ya admin. Na mo unaweza ukasimamia branch zako zote automatic. Hii ni account ya administrations, na mfumo kama huu unaweza ukasimamiwa na watu wote, iwe ni loan officer, iwe ni manager, iwe ni administrators, lakini kila mmoja anakuwa na account yake. Kwa mfumo ni mzuri sana ambao unaweza kusimamia shughuli zako zote za mikopo, kuanzia kwenye kuregister client, kwenye kuview client, kustart application of the client, kustart sanction for the loans, kufinally kudisburse loan, kuangalia historical loans, kuja kwenye report ambao utaona kuna report nyingi, a lot of reports, kwanza Lotus report ambao kuna loan application report, loan sanction report, loan disbursement report, loan collection report, penalty report, portfolio outstanding report, next loan collection report, loan profit report, expected payment to days, or loan disbursed, outstanding loan report, outstanding interest report, defaulted loan report, defaulted principal report. Unaweza ukaona zile recorded payment to the expected payment transactions, ukaona kwenye cash return, deposit cash, add expenditures, view expense history and view expense histories. Unaweza ukaona vitu vingi sana kwenye occur operations, kwenye general setting ukaset the loan type, loan plan, loan transaction, vitu vingi vyote ambavyo unaweza ukaset katika operation yako ya mikopo. So that is a very nice and a very fantastic to you.